Mwanamke ni mtiifu kwa Mungu. Sasa sijui inakuwaje wewe mume anaoa wewe unatimua. Ina maana wewe ni muasi. Tutasema hivyo hivyo, ina maana mwanamke wewe ni muasi. Unamuasi Mungu. Japo kama unaswali, unafunga, umekwenda hija. Maana ndio yenu hayo. Mtu anaweza kwenda hija. Wallahi mume akaoa akatimua. Tena kenda tena na nyenye mnaje kujishangaza wakati mwingine. Maana likitokea humuona mwenzio mpumbavu. Na kweli kwa wakati huo midamu kaharibu mpumbavu, hapana sababu ya kuondoka kwa kuwa mume kaoa. Tena ndo mnaanza kumsema, nashangaa tena kenda Maka juzi hivyo. Wallahi mtu ana vituko yule. Kamkimbia kafanywa nini? Hajafanya lolote. Kumbe na yeye hakai mwongo. Asijitie mawaidha na yeye ndo hayo. Na yeye ndo huyo. Ashadu ndo wa mwanzo na yeye. Au ndo mbaya zaidi. Hii ndo hali ndo inavyokwenda, lakini watu hujide kulaumiana kulaumiana, maana yake hakuna maana yake. Lazima leo tuwekane sawa kwa hili. Mawaidha siku zote yanatolewa na mashekhe wazuri wazuri, alimu kweli kweli, wanafundisha maadili, lakini bado na leo tunachombeza zaidi hapa hili suala la kwamba mume ameoa mwanamke anatimua. Tunasema kabisa mwanamke huyu ni muasi, amemuasi Mwenyezi Mungu, hata kama anavaa hijabu, hata kama ana madarasa 100, hata kama ana elimu ya kweli kweli, lakini ikiwa kama mume ni mwadilifu, mwanamke huyu huu tunasema si wivu kwa wewe mwanamke wewe, ama wanawake baadhi yenu, huu haujawa wivu. Huu sio wivu unakubalika, bali hii ni hasadi. Ujue kwamba mwanamke wewe una hasadi. Tena ukanipenda mimi mzungumzaji, usinipende, ukanitoa kasoro, mimi mwanadamu eti. Lakini nazungumza ya Mungu. Wewe ukachukia, maana mwingine mimi nilijua, mimi nilijua. Wewe unajua kuliko Mungu. Haya ninayasema hivi, basi wengine yanawakereketa, yanawauma, yanawachukiza, hawayapendi. Ndoa za wanawake ambao mume kigogo, mume amekubali kufata uadilifu, anaoa mpaka wake wanne, wengi wao huwa hawakai. Ndio maana wajane wanakuwa wengi. Tizama sasa bakora yake inakuwaje? Bakora mimi naingia yalele yakatauka, sasa ndo nayapata. Ewe jamani, balaa gani? Balaa unayo wewe kwa sababu hutaki kumfahamu Mungu. Kwa hivyo bado Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye darasa, bado Mwenyezi Mungu anakupeleka kwenye darasa. Sasa kwa nini wanawake wanakuwa na ghadhabu sana, wanachukia wanazao wanawake, baadhi yao zimeshakuwa mbaya? Basi pale mwanamume anatakiwa amliwaze mwanamke huyo, anatakiwa amliwaze. Lakini kama atakubali maliwazo, maana kuna wengine pamoja na maliwazo hayo anakwambia we sema, ukishasema mimi natafuta gari ije chukua vyombo nitoke. Unaona huyo? Maana anakuwa na kibri, anakuwa na kedi na jeuri na ufisadi ndani yake. Jamani, faruduhu ila Allahi wa rasuli, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyoyafanya haya anaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akamsamehe, lakini anoendelea basi ajue kwamba anafanya jambo baya sana na anachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejee haraka, si wanawake tu peke yao, kwa sababu ni suala la mashirikiano, nalo ni ibada, nayo ndoa vile vile. Halafu lazima na wanaume wenye kuoa na wao wahakikishe wanapooa wasianze yale maneno ya kutupatupa yale. Baada ya maliwazo anambia nini wewe unafikiri mimi sitafute chuma chengine? Miguu yote ya kushoto mimi nikakae na wewe tu. Tizama vile wewe. Nenda huko wewe. Unakijua nini wewe? Huna mpango, nipishe mimi na kwenda kula vizuri vyangu sasa vinono. Oho, anapiga mlango huo safari mtu. Mwanamke pale hoi anasema kwa Kumbe mambo yenyewe ndo haya, ndio maana nimekataa asioe. Anaunganisha sasa zile kesi zile na ubaya wa lile jambo, kwa sababu lile jambo alikuwa hana yakini nalo na akachukia. Anasema huyo maana imekuwa kama Mungu labda kafanya ushawishi pale au vipi? Maana huyo Mungu tu tena, lakini hili jambo wala si zuri. Wewe iweje wewe ulijua wewe kama si zuri, alafu Mungu aseme zuri, wewe useme huyo Mungu tu, lakini hili jambo wala si zuri wala halipendezi. Usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo. Chunga sana. Usihukumu suala la kwamba kuoa wake wengi kwamba ni jambo la matatizo. Kuoa wake wengi ni faraja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma huu anataka vile vile na yeye akajisifu kwamba umma wake huu, na katika kujisifu kwake anasema oaneni sana na mzaane sana, nikajisifu kwamba umma wangu umekuwa mwingi. Sasa utakuwaje umma mwingi bila watu kuongeza wake wawili watatu? Na aya imeanzia mathna wa thulatha, ikaja watatu wa arbaa, na ikafikia wanne. Akiogopa uadilifu mwanamume huyo, basi aoe mmoja. Kilichokuweko hapo sasa ni kufunga mkaja, kina mama kuvumilia, maweza kuvumilia mambo ya uzazi. Tena Mungu kakujalieni nyie mnavumilia, lakini kuna mambo mengine mnapata mtihani. Mwanamke anaweza kuwa na watoto pacha, ndio jambo kubwa lenye kuumiza, na wakati wa kizazi akafanywa operation, lakini likenda likamuuma jambo ambalo ala halimuumi sana, eti kwa kuwa mumewe kaoa. Umeweza kuzaa watoto pacha wewe, fanya mchezo watoto pacha, na wallahi una operation unafanyiwa. Anafanyiwa operation mwanamke huyo, wanatolewa watoto pacha, na anaambiwa kwa muda miezi 6 usifanye kazi nzito. Anakubali, hafanyi kazi nzito. Ni makubwa. Na hapo hapo mwanamke huyo alivyokuwa shujaa, akimaliza yote yale ameyasahau. Ikimalizika miezi 6, mbona anamvuta bwana makoti, njoo. Tizama ushujaa mliopewa huo, mnakwenda kushindwa na jambo ambalo la chini kabisa. Ama kweli mtu anaweza akapewa mtihani mkubwa akapasi mdogo ukamshinda. Na sisi tunatakiwa mitihani yote anayotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kushinda. Kwa hiyo maumivu ya operation hakuyaona makubwa, anayaona maumivu ya mumewe kuoa. Ujue kwamba hayuko kwenye masuala ya dini, na amehifadhiwa ndugu yake Muislamu mwenziwe, mwanamke mwenziwe alikuwa anazurura mabondeni, anapita, hana mume, hajulikani matamanio yake anamalizia wapi. Leo kapata yule mume, basi wallahi anasema hapa na mie nakwambia hukai ndugu yangu, utaachwa wewe au mie. Kweli inaelekea hiyo? Kweli dini ipo hapa? Uadilifu upo hapa? Alafu mtu anasema wanaume si waadilifu. Je, we mwanamke unokataa kwamba mume asiengeze mke mwingine, je, uadilifu utauona wapi? Ngoja kwanza engeze, halafu muone vile anavyokwenda, halafu ndo ulalamike, nilikwambia mume wangu hutokuwa mwadilifu kwa hili, mimi nilivumilia wewe ukaoa, nikakutizama utakuwa mwadilifu. Sasa bwana wewe unateleza hapa. Mwanamke wewe utakuwa umesimama kwenye haki na maneno yako yatakuwa ya kweli na mazungumzo yako, basi Mwenyezi Mungu atakubali na iko siku atahukumu kwa bwana yule. Lakini kwa kuanza ile anaanza tu, ukisikia anaanza posa tu, tena huchimba, huwa anamtizama, hajaposa huyu, mbona akija hivi anajichekesha chekesha, hajaposa huyu. Kwa hilo wanawake mnakuwa wachunguzi kweli kweli, mnakuwa wachunguzi kweli kweli. Hajaposa huyu, mbona siku hizi anabadilikia? Wakati mwingine kuna kazi ngumu, watu wanashughulika, mbona anza kurudi saa 5 huyu? Kwa wanaume hawaaminiki hawa. Na dhana ndo zinakupelekeni pabaya. Dhana wanawake, dhana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum wa dhanna, jiepusheni na dhana, fa inna dhana akdhabul hadithi, Hakika dhana itakupelekeeni nyinyi katika mambo ya uongo. Dhana baadhi yake mna uongo ndani ya dhana, ni maneno ya uongo. Atakuja mtu mshoga, nikwambie una habari wewe? Nimemuona hapo bosi. Wapi? Hapo. Na siku hizi kutwa yuko hapo. Eh? Kumbe mwenzio anatia ndogo ndogo, utoke yeye, utoke wewe aingie yeye. Na hili pia hamjaligundua hili. Ala, nakwambia. Ukitahamaki umetoka, umechopoka. Umempa maneno mpaka mume anaona wacha nimpe kibali cha njia. Kibali cha njia mnakijua? Talaka. Ukishapewa hicho wewe unaranda tu. Pakutia mafuta pia hupajui. Wewe umo tu. Kile ndo kibali cha njia. Maana ulikuwemo ndani hutaki, umepewa kibali cha ndani. Kibali cha ndani ndoa. Ndio maana mwanamke anaambiwa akae katika nyumba yake. Waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu. Watu wakae katika majumba yao, watulie. Kwa hiyo ukiolewa mwanamke we, pengine umetoka kwenu, umetoka kibali, kimepatikana kibali cha kukaa ndani, umetoka nyumba nyingine umekwenda nyumba nyingine, umetoka katika nyumba ya wazee, sasa unakwenda kwenye nyumba ya kwako mwenyewe ambayo una mumeo. Kwa hivyo umepata kibali pale, lakini kibali kile ina maana lazima kiheshimiwe. Kibali cha kukaa ndani ya nyumba, ndio maana unaambiwa lazima kibali kile umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mume amepewa kibali kile cha kukuweza wewe kukuweka ndani ya nyumba mwanamke wewe. Kwa hiyo ukitaka kutoka lazima vile vile uombe kibali cha nje. Nataka kutoka nje sasa, mume wangu akupe kibali mume, toka. Na umo umo ndani, pamoja na kwamba ni kwako, kuna kibali vile vile. Unataka kufanya jambo, lazima uombe kibali kwa mkuu wa maeneo, ndo mume. Mume wangu nataka, mpaka masuala ya kiibada wakati mwingine nataka kuswali swala za sunna vipi? Mpaka kitoke kibali. Mume andike kibali, swali. Haya yote ni mazingatio kwamba nyinyi mnaonyeshwa taa. Wanawake mnafundishwa taa kwa wingi kabisa, kwa sababu mnakuwa mko mbali na taa. Si kama wanaume na sisi hatufundishwi, lakini nyinyi mna njia nyingi za kufundishwa taa. Ndio maana mkaambiwa pepo yenu nyie, kama mtayafanya mambo machache tu, nyinyi peponi mnaenda. Swala tano ukiswali tayari, eh? Ukihifadhi mwili wako sawa, eh? Ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo kama hayo, eh? Utaona kama mepesi, eh? Ukamtii mumeo. Haya basi, hayo tu, kwa hayo tu utaingia peponi mwanamke wewe, kwa mlango unaotaka. Utachagua, sa mimi nataka mlango fulani. Lakini tizama hapo, swala tano hizi ataswali, Ramadhani atafunga, mwili wake tunasema anaweza kujihifadhi, lakini kumtii mumewe ngondo. Hapa ndo atakapofeli hapa kwenye kumtii mume hapa. Na katika kumtii mume mojawapo kumsikia mume anataka kuongeza mke wa pili, wewe ukawa umetulia, huna vurugu, ndo kumtii mume huko. Sio kwa kuomba tunakwenda mjini, haya nenda, nakwenda kwa shangazi, haya nenda. Na huko pia unakosea, kwa sababu nakwenda kwa shangazi atapita na mpaka kwa Asha. Na kwenda kwa shangazi anatiririka, shangazi yake yuko Jang'ombe, basi anakuja kutikana yuko wapi? Yuko mpaka sehemu ya shamba moja inaitwa Maungani huko. Akiulizwa asema ndiona niende na Maungani kabisa, maana ndio nimeona nafasi. Nafasi kibali uliomba mpaka wapi? Kibali uliomba mpaka wapi? Unakwenda Jang'ombe, Maungani kumekuhusu nini? Alikuja shoga yangu mpenzi akanichukua. Ala, shoga yako mpenzi kakuchukua na toa ya Mungu pia kaichukua. Heshima kumwogopa Mungu tena haipo. Kwa kuwa kaja shoga yako mpenzi, ina maana shoga yako unampenda kuliko Mungu, eh? Ndio. Shoga yako unampenda kuliko Mungu? Mwambie mimi nina mume wangu, nimeondoka, nimeaga na kwenda Jang'ombe. Tena mwisho wa masaa fulani, mimi hapa hunitoi.
Narudi zangu Jang'ombe. Hata anakuja mama yako mzazi, mwanangu vipi? Naona leo tumekutana hapa kwetu leo. Naona upo kwa dada yako na mimi ndo niko hapa hapa. Sasa vipi? Basi nitakukuchukua twende mjini madukani. Mwambie mama, nashukuru kwa hilo ulilonieleza. Kwa hivyo sitoweza kwenda mjini madukani kwa sababu mume wangu nimemwambia mwisho hapa Jang'ombe. Akaja akanikuta huko madukani. Au nikapata ajali je huko madukani mjini? Itakuwaje? Hilo hamfikirii wanawake. Hilo kabisa mmejiziba kabisa, hampo kabisa. Njoo upate ajali wewe, ruhusa ya njia huna. Ule kwenda Jang'ombe uje upate ajali uonekane ushalazwa Mnazi Mmoja. Ajali imetokezea wapi? Shangani. Wewe umeaga unakwenda Jang'ombe. Utizame Mungu anazidi kukutia yale maradhi zaidi, ile ajali itakuuma zaidi. Kama ilikuwa ajali ile utiwe POP sijui, utakatwa mguu kabisa na adhabu imo humo. Ukatwe mguu kabisa. Halafu senge, mabala gani ya ma-accident? Ma-accident haya sijui likuwaje? Mabalaa haya yamenikuta.
Yamekukuta. Dhalika bima qaddamat aydikum. Mwenyezi Mungu anasema haya ndio yale ambayo mliwatanguliza kwa mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallami lilabidi, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hivyo si kila jambo linalotokea ukasema labda limetokana na Mungu tu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hupitisha adhabu humu humu kwa sababu ya makosa yetu, akatutia mitihani, misukosuko, ikawa ni sehemu ya adhabu kwa ajili ya yale madhambi yetu tuliyofanya. Kwa hiyo tuangalie vizuri hapa, mwanamke we, unapotoka ndani ya nyumba hakikisha umepata kibali. Na mambo baadhi yake mle mle ya ndani mengine lazima uyajue. Hili la kuomba ruhusa, hili nifanye tu, halina matatizo. Humo ndani, hili naomba ruhusa. Uweze kusema kwamba mume wangu we anakuja shoga yangu kunisuka, awe anakuja hapa kunisuka. Husemi bwana anakuja tu anamkuta mtu anamsuka mtu, anaingia ndani. Pia yule mwanamke anaweza kuambia mume wako kishakuja, babu nimalize we. Nimalize, hebu nisuke huko mimi. Asikushughulishe huyo. Maana kama asikushughulishe huyo we kashaishiwa au vipi? Asikuhangaishe nsuke mie huko we. Anamsuka mpaka anamaliza, mume anatoka, kumbe mume kashakasirika. Mwanamke hajui kasiriko la mume. We mwanamke gani wewe, unafanya dini vipi anapokasirika mumeo usijue? Na unaambiwa mwanamke mwema anapokasirika mumeo anamjua, anapocheka mumeo anamjua. Je, wewe mwanamke wewe unamfanyia vituko mpaka mume anakasirika? Mbakia tena na yule bwana, alhamdulillah, si wa kuaga aga sana, lakini alhamdulillah unaweza ukamkuta mwanamume, si kama natetea, lakini mwanamume mara nyingi sana hutaka ajulikane wapi yupo. Mke wangu natoka, akija mtu kuniuliza nipo pahala fulani, tena wewe ndio unasukwa pale, unasema
haya nenda.
Unaona kama karidhika yule, kumbe na yeye kashakuwa na donge. Kwa nini anidharau kiasi namna ile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mtihani. Kila muda shoga yako anakuja kukusuka, kila muda anaona shoga yako anakuja kusuka, tena anakusuka uzuri mpaka ule bwana anaona, kumbe yule mwanamke anajua kusuka eh? Basi yule lazima awe mke wangu yule. Mnataka kuja kugombana sasa na shoga yako. Akili zako zitakuja kutaka kugombana na shoga yako. Kumbe haya ni yale uliyoyachuma wewe mwenyewe. Ulifanya dharau mpaka mume akajua hichi ndio chuma, huyu hana lake jambo. Ba mkubwa anajitia koti lile bwa. Akijitia nalo koti tayari wewe ushakasirika, umevimba, ilikuwaje shoga yangu? Uso haya wewe, usijijua so haya nani? Alokuwa hana haya nani? Wewe ulimdharau mumeo, ukamthamini shoga yako. Mwenyezi Mungu kampa ilhamu mume, akampa faraja mume, amuoe shoga yako ili uwe naye karibu zaidi. Unanuna nini tena? Na sasa hivi kishakuwa si wakuja na kurudi, atakuwepo hapo ukimtaka wakati wote mke mwenzio eti. Ni kumweleza tu mume wangu niitie mke mwenzangu, huyo unamuona anakuja tena, utasukwa hata bure bure, unasukwa tena. Visa vya nini? Unasukwa bure bure tena, kitu gani? Unakuja juu, unakuja juu nini? Na umepunguziwa bei. Dezo hiyo iko nyumbani, tumia neema hiyo.
Sijui ilikuwaje. Na ana macho, nakwambia shoga yangu huyu ana macho mabaya. Ana macho mabaya nani wewe? Acha kuleta mambo ya design wewe. Ana macho mazuri. Mtu kulitambua jema jicho baya, ungeambiwa anazini naye pale ungesema huyu mkorofi ahame. Sasa hutaki kusema kwamba mume wangu anakuja shoga yangu mimi kunisuka, na hivi ndio unavyotakiwa useme mume wangu atakuwa anakuja shoga yangu kunisuka, unasemaje? Hata kama dada yako anakuja dada yangu kunisuka, unasemaje? Asije. Basi na maana asije. Tena asije dada yangu, tumezaliwa pamoja, siji tumbo moja, mimi na yeye macho yetu yanafanana. Ndio iwe nini? Ndio iwe nini? Ndio ishakuwa kigezo. Fata taa ya mume. Hapa kwenye kumtii mume, hapa ndo pana kazi. Hapa kwenye taa ya mume ndo pana kazi. Mwanamke kuswali ataswali, kufunga atafunga, hifadhi ya mwili wake anaweza akajihifadhi, ilmu akaenda darasani akasoma. Taa ya mume mtihani. Nasema hivyo, na wengi hufeli hapa. Na ndio maana unapoona mwanamke mume anapoongeza mke mwingine, yeye huja juu kwa sababu pamekosekana na taa ya mume. Unaweza ukamkuta mwanamke amehifadhi hadithi vizuri, amehifadhi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini linapokuja hili anasema leo pataruka kivumbi hapa, pataruka kivumbi. Sasa hapa ndiyo gagaziko na ndiyo mchanganyiko wa mambo. Kwa hivyo ndoa nyingi zinakuwa zinashindwa kupata kudumu kwa sababu ya shari kama hizi. Sasa tujue kwamba atakayeweza kuvumilia, mwanamke yoyote atakayeweza kuvumilia, nalizungumza kwa hili kwa sababu hili ndio linalosababisha wanawake wengi wasikae. Yapo mengi ambayo wanawake yanasababisha ndoa kuvunjika, lakini leo lengo letu kuzungumzia hayapo mengi, lakini hili ndio lilochukua population kubwa, ndio lilochukua mtandao mkubwa. Wanawake wengi wanaachwa pale mume anapoamua hivi sasa naongeza mke mwingine, ama wanaume wengi tunawaacha wake zetu pale tunapoamua sasa kuongeza wake wengine, basi wanawake wengine tunawaacha. Na wapo wanaume wenye kukosea, anapoongeza mke mwingine yule mwingine huwasie. Hapo wanawake utasikia hapo kapatia, uko kote uko kimya, watede hapo kapatia, maana ndio wanapopataka hapo hapo kapatia, hiyo kweli hiyo mimi nayaona hata mie. Lakini kwenda kule kote kule kimya, anagugumia ndani kwa ndani, hasemi kama kweli, lakini hapa hapa kweli najira hapo hapo anza mawaidha akamalizika, wengine wakawa wanatoa mawaidha pale, babu kweli na mimi na jirani yangu kafanywa hivyo hivyo wanavyosema. Lakini turejee kwamba wapo wanaume wanayefanya hayo, wanapooa wake wengine, wengine wanawadharau, hawawapitii, hawajali wala hawajui. Tunasema huu ndo wewe ambao ulikuwa si uadilifu, huku ndo kuchupa mipaka. Aolewe mwanamke kwa dini, na mume vile vile anapooa basi aoe kwa sababu ya dini, na yeye vile vile mwanamume anachaguliwa na yeye, pamoja na kwamba mwanamke anachaguliwa ama sisi wanaume tunawachagua wanawake, na mwanamume naye anachaguliwa. Wakati wa kumchagua mume ni wakati gani? Mwanamke unayo haki ya kumchagua mume pale anapokuja kukuposa wewe. Una haki ya kumuona, kumjua dini yake, tabia yake. Ukiingia hapa huna nguvu tena. Hapa ndo ilipo habari zako zote na ndoa yako ilipo hapa, na kukataa kwako pako hapa. Ukikubali, ukiolewa, huna tena kukataa mwanamke wewe, amri yote kwa mume. Matokeo yake mahakamani mtapambana, mtapambana mahakamani. Pale ndo ilipo fursa yako mwanamke ndani ya ndoa, fursa yake kabla hajaingia ndani.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.